Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto tano jua adui anapambana kufunga au kuchezea hatima ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba adui alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, basi Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Lakini yote kwa yote, ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka, kwamba kwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Sasa kuna mipango kwenye maisha yako, unaweza ushangae adui yuko kwenye mchakato wa kutaka kukuangusha. Kwa Mungu anakuonesha ndoto ili akuokoe, akujulishe nini ufanye ili uweze kuondokana na kila mipango ya adui. Ndoto ya kwanza ni ndoto upo gerezani. Gereza huwa ni ishara ya vifungo, ishara ya maumivu, ishara ya mateso, ishara ya umaskini, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kuibiwa nyota na kukosa hatima. Ina maana kukosa uhuru, lakini pia kukosa nguvu kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Sasa unapoota huko gerezani, ina maana Mungu anataka kuonye na kukuambia kwamba sasa kuna hatima yako haiko sawa, maisha yako hayako sawa, kuna adui anakupambanisha kukuangusha. Anachokuwa anahitaji uchukue hatua ya maombi ili uweze kuondoka kwenye kila gereza la kichawi ambayo linakuwa linalenga kuharibu na kufunga hatima na mwelekeo wa maisha yako. Ndoto ya pili ni ndoto upo kwenye unashangaa kwamba upo unanyang'anywa au unatundikwa. Ulishawahi kuona kwamba upo umenyongwa au unanyongwa au upo unatundikwa kwenye mti ili unyongwe au uawe? Ishara ya kutundikwa, ishara ya kutaka kunyongwa ni ishara ya kwamba chochote unachokifanya kwenye maisha kitakuletea madhara. Inawezekana ni maamuzi si sahihi, inawezekana ni kazi si sahihi, au watu ulionao si sahihi, au kile unachokifanya kitaleta kifo. Kwa chunguza ni mambo gani unayafanya kwenye maisha ambayo yanaweza yakuletea madhara makubwa. Ni ndani ya mahusiano, ni ndani ya biashara, au ni ndani ya kazi. Chunguza alafu fanye tathmini ili adui asipate nafasi. Tatu ni ndoto unapata ajali mbaya. Ajali mbaya ni ishara ya kifo, ni ishara ya maumivu, ni ishara ya mateso, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ni ishara ya kukosa nguvu ya maamuzi, lakini pia ni ishara ya kuchanganyikiwa na kuwa mbali na Mungu, kwa sababu ukiwa karibu na Yesu kama unapata amani ya Kristo, ukiwa mbali unapata hasara, kwani amani ya Kristo haitakuwa kwenye maisha yako. Ukiota ajali mbaya, chukua hatua, vunja na haribu kila mipango ya ajali kwenye maisha. Lakini kama ulikuwa na mpango wa kusafiri, so muda, acha kwanza, kwa sababu Mungu anakuwa anakupa hatari na onyo juu ya kile kitu kinachotaka kutokea. Lakini pia Mungu anahitaji uanze kuchukua maamuzi sahihi. Inawezekana kuna watu umeweka kwenye maisha, lakini wao wamegeuka ni ajali ya kukuletea shida, kukuletea umaskini, kukuletea kufilisika, au inawezekana kukufanya wewe usiweze kufika mbali na kuwa yule mtu unayemhitaji. Ndoto ya nne ni ndoto unakamatwa na polisi. Polisi huwa ni ishara ya adui, ni ishara ya kukosa uhuru, ni ishara ya kukusingizia, ni ishara ya kupelekwa kunyimwa uhuru na kufungwa na kuharibiwa na kutengenezewa hasara. Kwa unapoota polisi wanakupeleka, jua una kesi au utalipa hela au utanyanyaswa au utateswa. Kwa hiyo ni ishara pia ya mateso. Kwa Mungu anahitaji uchukue hatua ili uondoke kwenye mikono ya watesaji wa hatima ya maisha yako. Lakini pia inawezekana inaweza iwe ni ishara kwamba shetani yupo amechukua control kwenye maisha yako, yaani amechukua hatima kubwa kwenye maisha yako ya kuharibu, kuvunja na kuiba. Lakini tano ni ndoto gari linakosa njia au unapotea njiani pale ulipokuwa unaelekea. Je, ulikuwa unaelekea wapi?
Unaenda nyumbani, unaenda kazini, unaenda kwenye biashara, ulikuwa na gari au ulikuwa unatembea kwa miguu, ulikuwa na ndege au ulikuwa na meli au ulikuwa na nini? Kwa ishara yoyote ya kupoteza kile kitu, ina maana hatima yako iko mashakani. Gari, njia, kutembea ni kuelekea kwenye hatima, ni safari yako ya kufikia kwenye hatima. Sasa ukiona haufiki, umepotea, ina maana kwamba kile unachokifanya kwa sasa hakitokupa matokeo. Mawazo ulionayo, chochote unachokifanya, mipango ulionayo, inawezekana ni mipango ambayo haitokuletea matokeo. Ni mahusiano ulionayo, ni kazi ulionayo, ni biashara ulionayo. Chunguza ni kitu gani ulichonacho ambacho hakiwezi kikaleta matokeo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonya uchukue hatua stahiki ili Mungu akusaidie atengeneze njia pale pasipokuwa na njia. Mungu awalinde na kuwabariki, awape neema na hekima zaidi ya kuweza kutafakari neno la Mungu na kuzijua tafsiri za ndoto tofauti tofauti. Mungu akulinde, akupe neema na akupe uwezo wa kutafsiri na kujua sauti ya Bwana pale anapozungumza na wewe kupitia ndoto. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.